TV Updates.
Tuwe tayari kuyatekeleza.
Wafanyakazi wa kampuni ya meli Tanzania wamekumbushwa kutimiza wajibu wao kwa kujituma na kupita katika njia sahihi zitakazotimiza malengo ya taasisi. Yamesemwa hayo na mwenyekiti bodi ya wakurugenzi wa kampuni hiyo Meja Jenerali mstaafu John Mbungo alipokuwa akizungumza nao katika kikao cha wakurugenzi wa bodi na wafanyakazi.
Kwa hiyo mimi ni wasihi sana, ningependa hili neno muondoke nalo hapa kwamba kila mmoja wenu hapa ni mlinzi wa mwenzake. Kuna watu au kuna mtu ana mipango ambayo haiendani na sisi. Sawa sawa, ndugu zangu, tutafanya hivyo. Kwa hiyo kila mtu alinde kazi yake, alinde kibarua chake.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya meli Tanzania ndugu Eric Benedict Hamis akatumia nafasi hiyo kuwasisitiza wafanyakazi kuzingatia yote yaliyoaswa na bodi.
Tufanye kazi, twende sawasawa na mtazamo wa bodi ili tuendelee kuneemeka, ili tuende tufanye kazi kwenye taasisi ambayo inaongozwa na bodi ambayo inajali watumishi. Kwa hiyo ninaomba sana tuwe sehemu ya kujenga taasisi na kuilinda badala ya kuwa sehemu ya kubomoa.
Mara baada ya kikao, haya hapa ni maoni ya wafanyakazi wa kampuni ya meli.
Kikao kilikuwa ni kizuri sana. Kwa wafanyakazi wenzangu, tufanye kazi kwa bidii.
Tumeweza kupata nasaha kadhaa ambazo ni nzuri na za kujenga taasisi yetu ya MCCM.
Tusikilizane, tusikilizane.
Nashukuru sana kwa ujio wake.
Bodi ya wakurugenzi imekamilisha kikao chake cha bodi leo Septemba 13 baada ya kuwa na kikao hicho kwa takribani wiki nzima, huku pia wakipata nafasi ya kutembelea baadhi ya miradi inayotekelezwa. Naam, hii ni kampuni ya meli Tanzania. Jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV Tanzania.